Wabunge ambao wako bungeni wajitahidi kututetea sisi wanawake katika swala la afya. Afya bado tuko nyuma sana wanawake, ukiangalia tunavyoenda mahospitali. Yaani sasa hivi bila rushwa hospitali sisi wanawake tunateseka sana. Tunaona mama wajawazito wanavyokufa huko, wanavyoteseka. Mtu anafika hospitalini mwanamke kabla ya kutazamiwa anamwambia operation baada ya siku 4 au 5.
Kwa mfano hodini, swala la hospitali yani itakuwa ni kipaumbele sana kama watalifuatilia, sababu kama unavyoona mama kitanda kimoja kina mama watatu, kitanda kimoja watoto, saa nyingine nafikia wakati watoto wanalala kitandani, alafu wale nyie wa mama mnaambiwa mkae pembeni muangalie watoto wenu. Kwa hiyo ni muhimu sana waangalie masuala ya hospitali.
Sisi wanawake tunapata sana shida tunapokuwa tunafanya biashara za mama ntilie, labda unaenda sokoni kutafuta biashara ndogo ndogo kuja kuuza gengeni kwako.
Vikubwa hasa vijijini, mfano changamoto maji. Umeona hasa kwetu, kama mimi natoka Tanga, vijiji vingi vya Tanga havina maji. Umeona tunapata tabu akina mama. Hapa hapa nakaa hapa Segerea, mimi ndo nakaa Kisukuru, lakini maji, yani maji kwa kweli ni shida kubwa.
Na huko bungeni wana kazi tu ya kupigizana tu makelele hoja ambazo hazina msingi, wananchi wao ambao wametuahidi, na watu wengi wanapiga kura na hawa kina mama, lakini bado wananchi wao wanafanya nini? Tunakuwa tunahangaika.
Pamoja na kwamba serikali inasema imeongeza idadi ya wakina mama katika nyanja mbalimbali za kiutawala, lakini bado ile asilimia au ule uwiano bado haukidhi.
Wanawake wamejaliwa zaidi, isipokuwa waliokwenda bungeni wote wana uwezo, na wanawezekana kwa hata wanawake karibia wote ni wanawake bungeni. Usishangae miaka ijayo ukashangaa bunge linajaa ni wanawake watupu.
Wakina mama tuwe tunawekwa kipaumbele, kila tunachokifanya kiwe kina muonekano, yani kama vile sisi ni ndo kiongozi wa familia kwa kweli.